Fresh kabisa. Siku nyingine tena mpo Coco Beach. Jambo gani hapa labda?
Hapa ni Super League. Hapa ni maandalizi ya Super League. Yaani ndio tunaonyesha vibe letu. Jana tulikuwa Buguruni, leo tuko hapa. Tunaonyesha kwamba hizi Simba ina watu kila kona. Kila viunga kuna watu wa Simba, na tunajionyesha kwamba leo tuko Coco Beach na kesho tutakuwa viunga vingine zaidi ya hapa Coco Beach. Yaani
Unatokea tawi la Skadi of Fire, lakini timu yako siioni, pengine tatizo liko wapi?
mipango tu haikukaa sawa. Na ndio maana timu yangu haikuja Skadi of Fire kutoka Temeke.
Tusema kwa hamkujipanga.
Haya, hatukujipanga kwenye tukio hili. Yaani kama limetushtukiza fulani hivi. Kwa hiyo tumeshinda kuiandaa timu yetu. Wengine tunaona wenzetu Terminal wapo hapa, mpira na maendeleo tunawaona, wazee wa nini wa kamati ya Lombaya wapo na matawi mengine yote wapo, timu zao zinacheza saizi hapa.
Pengine kwa siku zijazo tutarajie kuyaona haya kwa timu yenu.
Ya, mtayaona sana kwa sababu ni kitu, kila kitu kinaenda kwa mipango. Sisi tumeshindwa kujipanga, wenzetu walijipanga muda mrefu, kama kuna jambo fulani likija wao watahudhuria, lakini sisi nadhani tulishindwa kupata taarifa kwa wakati, na ndio maana timu yetu leo haikuhudhuria hapa. Lakini nadhani matukio mengine timu yetu itahudhuriwa hapa.
Kwa ujumla unaizungumziaje siku ya leo?
Kwa ujumla, siku ya leo ni siku ya furaha kwetu, ni siku ya upendo kwa wanasimba na kwa Watanzania kiujumla. Tunatengeneza historia mpya ambayo haijawahi kutengenezwa hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Simba Sports wanaiweka historia kubwa ndani ya tarehe 20. Tunaanza hapa na siku ya mwisho kilele chake tarehe 20 tunaikamilisha ile historia kubwa Tanzania ya mashindano makubwa kuanzishwa barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuja kukata utepe Tanzania. Hiyo ni historia kubwa kwenye taifa letu, lakini hiyo imeletwa na Simba Sports Club, sio timu nyingine.
Pengine zimesalia siku 6 tu kuelekea kwenye jambo lenyewe. Benjamin Mkapa imependeza, kila kitu kipo sawa, wifi ya bure pale ipo, skrini za kutosha zipo, mataa karibia hata 360 zipo. Maandalizi ya Simba kiujumla katika kuhakikisha ule uwanja unakwenda kuzinduliwa vizuri kabisa yapoje?
Maandalizi yako vizuri. Management iko vizuri kuandaa mipango yake. Umeona bwana, na watu wa technical bench nao wako vizuri kuandaa mipango yao. Viongozi wetu wa klabu wako sawa sawa. Sasa hizi wanaendelea kufanya mambo yao haya. Maana haya hayajaletwa na sisi tu. Hawa ni viongozi wamekaa kwenye kabineti yao, wameandaa ndio wametuleta hapo. Walikuwa Buguruni, leo tuko hapa, na kesho watakuwa sehemu nyingine, watasema ni wapi baada ya hapo. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo maana Simba imejipanga kuelekea haya mashindano makubwa. Na ndio maana slogan yake tunaenda tofauti na mechi za klabu bingwa. Maana unaona hajawahi kutokea kufanya mambo makubwa kama haya. Inakuwaga tu kwamba Ahmed Ally anahamasisha mtaani, leo yuko hapa, lakini sio kwa matukio makubwa kama haya.
Pengine Al Ahly anakuja hapa, Simba kashamfunga mara kadhaa, lakini ikiwa kwenye hatua ya makundi na sio hatua ya mtoano kama hivi. Wale watu unapokutana nao kwenye hatua ya mtoano huwa tofauti wanavyotafuta alama tatu kwenye hatua ya makundi. Pengine mnajikabili vipi na hao jamaa katika hii hatua?
Haya, wajamaa wamejipanga kwanza wao binafsi. Maana mpaka sasa tumepata taarifa kwamba wachezaji wao walioitwa national team wamewazuia kwenda national team kwa sababu wanajua wana mchezo mkubwa mbele yao safari dhidi ya Simba Sports Club. Sasa wakikubali wachezaji wao kwenda national team, inawezekana watakuja kukutana na kipigo ambao hawajawahi kukutana nacho kwa miaka hii ya karibuni. Umeona wao wakiendaga South Africa wanapigwa goli 5. Umeona bwana, lakini sasa wanaweza kaja hapa tukafanya cha Oloya sisi, tukakandamiza goli 7. Sasa kwa sababu ile ni timu kongwe na timu kubwa, ni timu ya kihistoria kwenye mashindano haya, hawezi kuja kudhalilika Tanzania. Kwa watakuwa waje kiheshima ili waje hapa, hata wakifungwa basi wasifungwe zaidi ya magoli 3 2, ili mradi waendelee kutengeneza rekodi yao vizuri. Na ndio maana wamekataa wachezaji wao kwenda national team. Kwa hiyo wao wanajua kwamba wametuogopa na sisi tumejipanga zaidi kwenda kuwapelekea moto siku hiyo.
Tukija hapa kwenye upande wa timu ya taifa, wachezaji wa Simba baadhi wameitwa kwenye timu ya taifa na safari ni Sudani. Pengine hii haiwezi kuwa na athari yote kwa upande wa Simba.
Asali inaweza ikawepo au inaweza isiwepo. Wao viongozi wanafahamu wachezaji wameitwa national team, nadhani wanajua ni wangapi walioitwa national team. Kwa hiyo sasa wao wataangalia mechi ni lini, umeona bwana. Je, wakimaliza mechi watawahi kurudi ili kuwahi mchezo? Wao wataangalia kwa sababu wachezaji wetu si ni mashujaa. Wanaweza wakacheza mechi 3 hata ndani ya siku 4. Kwa hiyo inawezekana wakaenda kucheza mechi ya national team na wakawahi wakacheza Super League. Sisi hatumuogopi national. Sisi tunacheza na national kama tunacheza na Ndanda au tunacheza na EF au tunacheza na Kivula Vumbi. Yaani hatuogopi.
Miongoni mwa wachezaji walioitwa katika timu ya taifa ni Kibu Denis aka Mkandaji. Anaonekana kuwasumbua sana wapinzani kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kaenda kule haiwezi kumpa uchovu wowote.
Hapana, pale tena ndo naenda kumuongezea speed. Unajua siku zote kila chakula bila kuweka pilipili kwenye mboga unakuwa ladha halisi ya mboga huwezi kuiona. Umeona? Lakini ukiweka pilipili ladha ya mboga unaiona. Ina maana pale ameenda kumuongezea chachu ya kuwa na speed kwenye mchezo huu wa Super League. Na atauwasha moto zaidi ya huko timu ya taifa anapokwenda. Nadhani alionyesha moto alivyoenda Algeria. Si ulimuona? Na alivyorudi hapa moto wake ukaendelea kama kawaida. Sasa kule naona anaenda kuongeza moto. Na akirudi maana yake anaenda kuwakanda moja kwa moja National League.
Bado kuna shida kwenye eneo la beki, magoli yanaruhusiwa kutumbukia nyavuni. Pengine Hili aliwapi tatizo lolote?
Hapana, hilo haliwezi kutupa tatizo. Unajua siku zote huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Utafanya makosa ndio ufungwe. Lakini ukisema kwamba mimi kila siku nitakuwa kwamba nitaruhusu magoli na kwa sio kweli, ule ni mpira, tunajipanga kutokana na mtu ambaye tunacheza naye. Leo tumeruhusu magoli dhidi ya Singida, leo tumeruhusu magoli dhidi ya Tanzania Prison, tumeruhusu magoli dhidi ya Ada ya Dodoma Jiji. Umeona bwana? Au Coastal Union, lakini wale tunaenda kucheza nao ni National Real. Hata maandalizi ya Coast na mechi zingine zilizopita, hadi Power Dynamo mechi ya klabu bingwa. Maana ni tofauti na hiki unachokiona hapa leo hii. Tulikuja Coco Beach, tulienda kukutana Buguruni au tutaenda kukutana Tegeta huko. Hatuwezi kufanya hivyo vitu. Umeona bwana? Lakini mashindano haya ni makubwa na tunacheza nao ni wakubwa wenzetu, lazima tuwaheshimu ili tuweze tukawafunga. Kwa ndio maana tunaenda na mikakati ili kwenda kuwafunga National Real. Na maana hapa tunaondolea pressure wachezaji wetu. Tunavaa haya mambo tunayoyafanya kwa sababu wanaona hapa wale wako Coco Beach, lakini mashabiki bado wamejaza ule uwanja wa Coco Beach bwana. Maana inaonekana kwamba wana hamasa na huo mchezo na wao ndio wanapata nguvu zaidi ya kwenda kujituma kwenda kuwapiga National Real. Hii ndio mipango yetu mkakati siku hii.
Kauli ni haiwahusu. Nadhani hapo kuna watu wamezungumziwa. Wewe kwa upande wako unasema haiwahusu kama alivyosema msemaji.
Ya, unajua huo msemo haiwahusu, wanaweza wakauchukua kwa namna nyingine. Sisi hatuna namna ile ya kuwabagua. Tupo kwenye namna ya kuwajenga kisaikolojia, wajipange kwa ajili ya mashindano yao ya klabu bingwa. Manake kama hapa leo haiwahusu. Hili ni jambo letu. Sasa leo unamleta nyoka wa kijani hapa wa nini? Sio shughuli yake hii. Umeona bwana? Lakini Benjamin Mkapa tunawakaribisha wote, hata wale ambao waangaliagi mpira siku hiyo wanunue tiketi, na kama hawana uwezo wa kununua tiketi watuone sisi tutawanunulia tiketi, waje Benjamin Mkapa kuifuatilia Simba.
Kizuri kula na jirani yako. Sasa kwa nini wasihusike kuja? Hutaki kuwakaribisha wenyeji wako au wageni?
Hapana, hii sherehe hii hapa hii sio ya kuwakaribisha wageni. Sawa? Hii ni pati ndogo tu hii ambayo inatuhusu sisi wenyewe, chakula na familia, huwezi kumkaribisha mgeni. Umeona bwana? Atakuja kutia dosari. Sehemu ya kumkaribisha yeye ni pale. Ile ndio sherehe ya wote, anakaribishwa pale. Awe yeye, awe mwingine yoyote, pale anakaribishwa. Sisi hatuna nongwa kwenye mashindano haya.
Unataka kusema wangekula sana.
Sababu akija kama hapo anaweza kumaliza chakula chetu, lakini kule tutakuwa tumeandaa chakula cha kutosha. Hiki tumeandaa kwa ajili yetu sisi tu familia ya Simba kama unavyoiona. Lakini kule tunaandaa kwa ajili ya watu wote, wawe wao na wao wengine wanaokuja kutoka nchi tofauti tofauti. Maana wanakuja watu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali.